Ambaye hufahamu, ukija hapa lazima uchanganye hizi pipe. Ukizichanganya tu hii gari haitembei hapa. Sawa.
Hii inayozalishwa hapa ni hewa safi tu au ni gesi ambayo inaweza ikasababisha aidha mlipuko au la? Ni upepo tu,
Haiwezi, ni upepo tu, haisababishi chochote hii.
haina madhara yoyote, ila ikikosekana
Lakini sasa haina madhara yoyote. Ila sasa we mwenyewe tu unaweza ukaja hapa, labda tu upepo unaokaa hapo ujue ni mwingi sana. Labda tu umekuja hapo, umefungua hii pipe, unakuja hapa. Umeona? Umeona? Ukibonyeza hiki ndo ambavyo kama gari kama hivi unakuta inaleta maji, compressor nyingine ujue zinakuwa zinaleta sana maji, ukija unabonyeza hapo unamwaga.
unayamwaga maji. Sasa utawezaje kumwaga maji ukaacha upepo
Kuepuka ni matatizo. Yaani upepo ukishajaa kama hivi, sawa? Unakuja hapo unabonyeza. Hizi zimewekwa kwa ajili ya kumwaga maji yani.
tu?
Tu. Upepo unabakia lakini sawa. Upepo yani upepo sio kwamba upepo unabakia. Yaani unamwaga, yani yale maji yanapulizwa na ule upepo. Ukimaliza hapo unakibana hiyo. Kinaacha, hakitoi tena. Na hata hivyo kama unataka labda mfungue hii pipe hapa kwa kutumia spana, upepo hapa ni mwingi, ili usije ukakuzuru hata wewe, unaweza ukakujia hata machoni. Sawa. Unabonyeza kwanza upepo wote hapa kwa chini, ukishatoka ukiisha, unaweza pia ukafungua hata hii pipe
Upepo unatokaje huku mpaka kufika, baada ya kufika hapa kwenye chuchu, si ndio inasambazwa kwenda mpaka kwenye kusababisha gurudumu kusimama?
mpaka zile valve. Sasa hapo umeona huu upepo ujue unapotoka humu, si umetoka huku, umetoka kule, umeingia humu, umekuja hapa. Kwamba hiyo kuna pipe zinaingia, zilizotoka hapa zinaingia, kuna zinazotoka. Kwa hiyo zinazotoka ndo zinaenda kufungua kule, zinaingia kwenye brake, kuna valve pale, lazima ziingie kwenye valve kwanza.
Kwenye breki.
Haziingii tu moja kwa moja. Lazima ziingie, yani lazima ziingie zile pipe za hapa za main ambazo zinapeleka upepo mwingi ambao direct, lakini zikifika pale zinastopishwa. Kanyaga ndani kule kwenye foot brake.
Ndio.
Sawa. Lakini hapa kuna mifumo hii miwili. Si umeona kuna pipe hii, kuna hii. Sawa. Pale ndani kwa dereva pale kuna hand brake, kuna foot brake. Kwa hiyo akikanyaga brake, sawa, ya mguu, kuna pipe moja hapo hapa inaleta, sawa, ambayo ni ipi?
Ya mguu.
Ni hii hapa. Sawa.
Okay.
Ila kama ni mtu ambaye hufahamu, ukija hapa lazima uchanganye hizi pipe. Ukizichanganya tu hii gari haitembei hapa.
Kana kwamba hii ya mkono nikaifunga kwenye mguu na ya mguu nikafunga kwenye mkono.
Hii ukifunga huku, hii huku, ushachanganya pipe hapo, kwamba hii gari haiwezi kutoka. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukija hapa, mimi kama fundi nikija hapa, hizi pipe nazijua. Na hizi valve zipo mbili ujue, umeona kuna hiyo hapo. Hiyo ya hand brake. Kuna ya hapo katikati nyingine iko kwa hapo. Iko kwa juu hapo, kwa mbele pale.
Ndio.
Hiyo ni ya foot brake. Sawa. Kwa hiyo ile akiweka hand brake cha, umeona hizi hapa zinasukuma, zinaenda ndani.
Ndio. Adjuster hizo.
Hizi stakajasta zinaenda zinakandamiza yale mabreki shoe. Kwamba ni hapo ndio imeshika. Hata ukiwa kwenye foleni kama hivi
Imekoma.
umeiweka imesukuma, ukitoa hii inarudi ndani.
Imekamata. Sasa hizi brake chamber ndo zinazohifadhi huo upepo wa breki.
Yaani hizi hazihifadhi upepo wa breki. Ila sasa issue yake kubwa hii, hizi nikusubiri tu. Sawa, hizi nikusubiri kwamba upepo wa breki unaopatikana hapa ili breki ziwe nyingi unatoka kwenye mtungi ambao kuna valve ambao kama hii hapa. Sawa. Ile imechukua pipe ya main ambayo ya moja kwa moja imeingia kwenye hiyo valve hapo. Iliyoingia hapo hiyo main, kuna nyingine imetoka ndani. Sawa. Ile iliyotoka ndani ile yani inasubiri tu hapo, akishasimama kama hivi akikanyaga breki inakuja ina shoot hapo. Ikisha shoot hizi zinafungua.
Okay.
Sawa. Akiachia zinarudi ndani. Kwa hiyo upepo unaotoka kwenye mtungi unakuja ndio unasukuma ili zishike breki.
Unasukuma ili zishike breki. Tukirudi pale kwenye mtungi wa hewa, tuseme kwa mfano kwenye breki za kwenye breakdown za breki ambazo zinakuwa zinasababishwa na upepo, mara nyingi huwa nini chanzo hasa?
Hii inakuwaga ni chanzo. Upepo unakuta unazidi, labda ukiadjust hivi haifanyi kazi, yani haifanyi function yoyote. Kwa hiyo inajaza tu ili mradi. Sawa. Lakini kwa dryer hizi inakuwaga ni ngumu. Kuna zile nyingine ambazo ni za umeme kama ala, tuseme zile ndio zinakuwaga zinatokeaga emergency zinajaa full. Lakini hizi ni mara chache sana.
Kama ulivyomsikia fundi, tumepata somo zuri kuhusiana na upepo na rai yake kwa madereva. Zingatia kukagua gari lako mara kwa mara, zingatia kuangalia upepo na keji ya upepo. Ikifika 6, ikifika 4, tafuta kujua tatizo. Na pia amesisitiza madereva mjue tatizo ili yeye fundi akija unampa maelezo, usiwe kama na wewe ni mgeni wa gari lako.
Asante kwa kuwa nasi na hadi wakati mwingine. Ni Samol Automotives, wanapatikana Tabata Matumbi, Nelson Mandela Road, au wapigie simu kwa namba 0752 600 700 au 0795 700 700. Asante kwa kuwa nasi. Samol Automotive, tiba ya gari yako.
Welcome to Samol Automotives.